Madam, how are you?
I'm fine, thank you.
Uko vizuri?
Kabisa.
Kufahamu kwa majina yako, unatokea maeneo gani?
Naitwa Madam Catherine Lobulu, natokea mkoa wa Arusha.
Okay, Madam Catherine, tunaona hichi kitu ambacho kimefanyika hapa this time. Kwanza tunaiona Clock Tower imebadilika. Arusha unaionaje kwa hichi kinachoendelea?
Arusha bomba, yani Arusha inatakiwa ndio iwe capital city ya Tanzania. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu mandhari yake ni mazuri, tunatangaza utalii, lakini pia tunaimarisha nguvu ya mwanamke pia. Ndio.
Kama mwanamke umefanikiwa kufika hapa, lakini pia tunafahamu kwamba Tanzania inaongozwa na mwanamke vile vile. Kwa hichi ambacho tunakiona, inawezekana miaka mingine inayokuja tukaona vikubwa zaidi kutokana na mkuu wa mkoa Paul Makonda na wengine ambao wanaiongoza Arusha this time.
Yeah, definitely. Na pia nimpongeze mama yetu kiongozi na mahiri kabisa, lakini pia nimpongeze sana mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Makonda. Zaidi ya yote niseme kwamba mimi kama mwanamke nategemea makubwa zaidi, sio kwamba tu ni kilele kufikia kilele cha wanawake tarehe 8, lakini zaidi ninachojivunia ni kuwa mwanamke, lakini pia nategemea makuu zaidi hapa Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Kuna lolote kwa wanawake ambao wanakucheki this time kupitia IAA TV kuelekea tarehe 8 siku ya wanawake duniani?
Ndio. Cha kwanza kabisa mwanamke jipende, jilinde, jithamini. Hayo matatu ni muhimu sana kwa mwanamke: jipende, jilinde, jithamini.
Madam Catherine, nishukuru sana, tuendelee kuenjoy na kama tulivyokuambia, hii hapa ndo Clock Tower Arusha. Nyuma yetu hapa kuna kitanda, unaweza ukalala ukaendelea kupunguza stress kuelekea siku ya wanawake duniani. Mimi naitwa Wizi MC for the 8, nyuma ya kamera iko Ana Shayo. Hii ni IAA TV.